Sababu ya nane inayofanya watu wengi wapunguze upendo katika mahusiano ni matarajio. Wakati mwingine tunaingia katika mahusiano na watu tukiwa na matarajio makubwa sana, picha kubwa sana, kiasi ambacho sasa tukiwa nao hatuoni ile picha kutokea. Si unanielewa? Sasa matarajio yamegawanyika katika maeneo mengi tu. Una matarajio ukiwa naye utapata kazi, una matarajio ukiwa naye sijui atakuoa, una matarajio ukiwa naye utajenga jina, utafanikiwa, utapata hizi. Matarajio yako mengi tu. Una matarajio ukiwa naye labda mtadumu pamoja, mtatengeneza maisha, mtatoboa. Una matarajio mengi tu. Sasa umeingia katika mahusiano afu huyaoni hayo matarajio yakitokea. Miaka inakwenda. Eh bwana, mbona tuko vile vile, miaka inakwenda. Mbona sielewi, miaka inakwenda. Lakini pia tukiingia katika uuni, kuna matarajio mengi sana. Mwingine anasema mtoto huyu nikimpata kwa vile alivyo huyu, kuna mambo fulani hivi nitapata hapa. Alafu akiingia ndani gogo, au akiingia ndani hayakuti, kiuno akizunguki. Wewe mwenyewe kwenye baikoko ulikuwa unamwona anazungusha kiuno, lakini vile viuno vya baikoko akija kitandani viuno havizunguki. Kwa matarajio, zile sio tunazozionaga kwenye mbwembwe zake hazipo. Si unanielewa? Si unanielewa? Haya, mtu alikuwa na hela. Unajua huyu nikiwa naye mwanangu atakuwa ananipa sana hela. Lakini wapo watu wenye hela na wabaili. Kuna wanaume wana hela lakini hawakupi. Yaani anakuuliza hela ya nini? Kula mchele upo ndani. Kuvaa, okay, kuna nguo nikiona nitakuletea. Kwanza ufanye shopping ya nini? Si nifanya shopping mwezi ulioisha. Oya, kuna wanaume wana hela afu wabaili. Kwa matarajio. Bado nipo kwenye matarajio. Matarajio yako yanaweza yakawa sababu ya wewe kupoteza hamu ya mahusiano yako. Ama mwenzako akawa na matarajio na wewe na akakutana na kitu tofauti na matarajio yake, pia bado akapoteza hamu na wewe. Wapo watu mpaka leo wanaamini ndoa ni kitu fulani hivi amazing. Kwa nini? Kulingana na vile anavyoona baadhi ya watu waliokuwa katika ndoa. Unajua mitandao ya kijamii nayo inapotosha sana watu. Yaani mtu yuko na mume wake anamlisha, mara wameenda gym wote, mara wanasukana nywele, mara yani wanaishi maisha fulani hivi, mtu akiangalia anasema na mimi natamani nipate wa kwangu. Pasi na kujua baada ya ile kamera kutoka pale, unaweza ukashangaa mtu kala bonge la kofi, nundu hili. Na kuna watu wengine kwenye ndoa wameamua tu kuyasema mazuri, mabaya kuyaficha. Si unanielewa? Kwa sababu anaona hata nikisema mabaya hakuna mtu ataweza kusaidia ama kufanya chochote. Kwa hiyo anaamua kuyameza mabaya. Kwa hiyo usione picha nzuri za watu zikakuhamasisha na ukaona matarajio, na mimi nikipata ndoa yangu nipate mwanaume wa aina fulani, na wanaume wa aina fulani, na wanakuwa amazing. Yaani wanaume fulani wanakuwa amazing. Kwa sababu unamuona mwenzako, uliza uambiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa na matarajio pia, pengine nikiwa na fulani nitakula sana bata, nitaenjoy. Huyu si mtu wa starehe, tutakula bata sana. Baada ya kuwa naye unapangiwa hadi nguo za kuvaa. Wewe unapenda kuvaa kimini? Hamna kimini. Ulikuwa unapenda kutembea kwa mashoga zako? Hakuna leo kwenda kwa shoga huyu. Unapangiwa hadi mashoga kuwa nao, unapangiwa hadi muda wa kutoka. Hukuamini kama itakuwa hivyo. Ushangaa mimi nimeolewa kama nipo jela. Wewe ulitegemea utaolewa utakula bata au utakuwa na mtu fulani utakula bata. Mambo yanabadilika. Wewe unabaki kusema enzi zangu. Basi tunajua tena ndoa zetu hizi, mambo yanabadilika. Kwa hiyo ile pia inapoteza hamu ya mahusiano. Ulitarajia furaha, ulitarajia kitu fulani, hujakikuta, kwa utakosa amani kwa maana hujaishi katika matarajio yako. Hapo hamu itapungua. Sababu ya tisa inaweza kupunguza hamu ya upendo ama kupunguza upendo kabisa ama kuvunja kabisa upendo, maana hili ni kubwa, hili ni familia. Sasa hii ipo katika pande mbili. Mpo na mahusiano ya muda mrefu sana, lakini hamjatambulishana rasmi. Yaani wewe nyumbani kwa mwenzako hawakujui na wewe kwako hawamjui mwenzako. Mmoja wenu anaweza akawa anahitaji zaidi kufika huko, alafu mwingine anamkwepa kutohitaji kufika huko. Kwa hiyo yule anayepushiwa, anayesukumwa afanye utambulisho, anaweza akaingiwa na hasira. Unakumbuka nilisema kule kwenye hofu na uoga, wakati mwingine watu wanashindwa kwa commitment kwa sababu bado hawana uhakika wewe ndio kwenda kukutambulisha. Kwa hiyo unaweza kumlazimisha akakutambulisha, mfano mbona mimi kama bado sijafanya maamuzi afu unanipush nifanye maamuzi. Kwa hiyo yeye anaweza akapoteza hamu na wewe, ama wewe unaona huyu anakubishia kukutambulisha ukapoteza hamu na yeye. Na wakati mwingine hata mwenzako anaogopa familia yake wasijue kama yupo na wewe. Yaani mahusiano yenu yawe ya siri. Hataki hata familia yake wakuone. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikamuonesha mwenzako kama akuone hauna malengo na yeye. Akikosa kuona kuwa huna malengo na yeye, na yeye ataanza kujiweka mbali na kumuondolea hamasa Ya kuzidi kukupenda ama kuzidi kuwa na hamu na mahusiano yenu. Lakini sasa twende kwenye upande mkubwa wa familia. Mnaweza mkawa mmetambulishana ama hata mmeoana kabisa, watu wanawajua kabisa, lakini familia moja ikawa haijakubaliana na maamuzi ya mmoja wenu kuwa na mwenzake. Tumeona ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya familia. Mama mpendi huyu, mama akaita kituko hichi, dada akasingizia hichi, mara huyu. Ni fujo tu kumsumbua yule mume au kumsumbua mke. Ndoa zinafanyaje? Zinavunjika. Tumeelewa, tunaliona hilo. Kwa hiyo inaweza ikawa hivi, familia moja impendi mmoja na inapiga vita hayo mahusiano yavunjike. Hapa lazima mmoja wenu aone kwamba hivi hii familia kama inikubali, sipo siku atamshika masikio huyu ataniacha kweli. Lakini sawa, hata asiponiacha tutakuwa na maisha gani kama familia yake hainikubali? Inamuondolea ile hamu ya penzi lenu. Lakini ikatokea familia zote hazikubaliani, hii ndio vita. Familia zote hazikubaliani. Kwa hiyo hii migogoro ya familia kutowapenda watu ina namna yake, inapoteza hamu, lakini pia inaweza ikamshawishi mmoja wenu kweli aachane na mwenzake. Ule msukumo unakuwa mkubwa, baba mdogo kaamua, baba mjomba kasema ukitaka kuoa ama hapa, hey. Mpaka mwenzako anaamua kweli apoteze tu shauku na wewe, aone boa poa, mahusiano yanavunjika. Kwa hiyo familia ni kichocheo kikubwa sana cha kujenga ama kubomoa. Na tunaona familia ikiamua kujenga, hata nyinyi mtake kuachana, familia imekomaa. Tunaona kwenye koo za watu weupe. Leo hii mnaweza mkazungumza watu weupe, jamani, yaani mtu mweupe ana mapenzi ya kweli, mweusi ana, yaani mapenzi wana watu weupe hakuna lolote. Hakuna mtu mwenye mapenzi ya kweli kama mtu mweusi. Mtu mweusi ana uongo, ana mbambamba, akikupenda akakupenda na akikukataa akakukataa. Watu weupe wana mambo mengi yanayosababisha wawe pamoja, sio upendo. Tunaona kuna wenzetu weupe, kuna jamii fulani ya watu weupe, mtu anaolewa akiwa na miaka 6. Sasa miaka 6 unauelewa kufanya maamuzi? Kwa nini? Kwa sababu ya kuunganisha koo. Sasa kuachana kwa watu hawa sio kuachana kwa wao wenyewe, kuachana kwa watu hawa ni kuzitenganisha koo. Angalia jambo lilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo hawa watu wataki katika mahusiano wakitamani kuachana ni ngumu. Kwa sababu kuachana kwenu ni mtatengwa na ukoo mzima. Kwa hiyo mnajikuta mpendana lakini mnabaki pamoja. Na mtatoka pamoja, mtakula ice cream, mtakula nini. Wanaongoza kwa kutoka pamoja na familia hawa kama wanapendana kweli vile. Wewe ukiwaona unaona hakuna wale wameamuliwa kuwa pamoja. Yaani wapo pamoja kwa sababu ya familia, sio kwa sababu yao. Sasa mtu mweusi anakuwa na wewe kwa sababu ya flavor tu. Yaani kwamba mimi nakupenda wewe, familia ikutake sikutake ni wewe. Si unanielewa? Mtu mweusi hapangiwi. Hawa wanapangiwa ni mnakuwa. Kwa hiyo tusifananishe mapenzi ya watu weupe na weusi. Weusi wako very real. Lakini pia tukienda hata kwa wazungu. Jay-Z na Beyonce walitaka kuachana. Kwani walikataa kuachana kwa sababu wanapendana sana? Kugawana mali. Tunafahamu story ya Nasi Skoba. Alifilisika kwa ajili ya kuacha. Kwa wenzetu wanatamani wangekuwa na uhuru kama wetu. Hakuna watu wauni kama wao. Au si wazungu, si Waarabu, si Wahindi, hakuna. Lakini kuna sheria zao kali sana. Yaani kali sana. Ndio maana unaona wamegandana. Huyu anaona nikimwacha tukigawana mali nimefilisika. Nikimwacha sina haki ya kuchukua chochote kwa huyu. Nikimwacha, kwa hiyo ili kulinda yote hayo wanaamua kubaki pamoja. Kwa hiyo migogoro inatokea, wanaanza migogoro, lakini mwisho wa siku wanakosa namna, wanajikuta wanarudi pamoja, wanaendelea na maisha. Kuna mtu ananielewa? Watu wenye ngozi zetu wanapendana kweli kuliko watu wenye ngozi nyeupe. Wenye ngozi nyeupe wameamuliwa tu. Mtu kaolewa na miaka 8, miaka 6. Wamekuwa pamoja, wamekuwa pamoja. Oh. Sio muhindi kaozeshwa. Watu wanaoana hadi mtoto yuko tumboni. Mtoto huyu anayetoka ataolewa na Abdul, mtoto anayetoka ataolewa na Akshay, mtoto watu wanaoa mtoto yuko tumboni, my friend, wanataka kuileta hiyo familia mambo ya mapenzi. Hayo kuna mapenzi gani? Mtu anakuwa mkubwa akubali asikubali, kishapangiwa wewe kuwa naye. Lakini wewe leo unapanga mwenyewe uwe na nani umwache na wewe mama. Sisi tunapendana. Unanifahamu? Kwa hiyo familia ina nafasi kubwa ya kujenga na kubomoa. Kwa maana familia ikikubali, hapo nimetoka kidogo nimegusia hizi familia za wenzetu ili kuona nguvu ya familia. Familia ikisema nyinyi mtakuwa pamoja, my friend, ina nguvu na ushawishi asilimia 99 ya nyinyi kweli mkawa pamoja. Ikisema nyinyi mnaachana, asilimia 99 bado ina nguvu ya kuachanisha. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana familia zinaweza zikabomoa Ama zikajenga mahusiano yenu na zikachangia kwa mahala pakubwa sana kupoteza hamu ya mahusiano yenu. Hiyo ilikuwa ni sababu ya 9 ya kwa nini watu wanapoteza hamu na mahusiano, ni familia. Tuende katika sababu ya 10. Sababu ya 10 inayopoteza hamu katika mahusiano ni mazingira. Wote tunafahamu kula chakula kile kile kila siku, nini kinatokea? Utakichoka, utapoteza hamu nacho. Kwa hiyo ipo hivyo katika mahusiano. Kuwa na maisha yale yale yanapoteza hamu ya mahusiano. Ndio maana nawashauri sana watu katika masomo yangu, badilisheni mazingira. Hii itasaidia kila siku muonane wapi. Lakini tu routine zenu zote zile, kazini, nyumbani, nyumbani, kazini, kazini, nyumbani, nyumbani, kazini. Si unanielewa? Lakini pia katika hali ya uchumi, miaka 10 bado uchumi haupandi. Yule yule kila siku buku ya kumpa mwenzako una, 10,000 ya kumpa mwenzako una, kila siku kuonga ujui, maisha yote uongi. Maisha yote umpi mwenzako hela. Mazingira ndo hayo hayo tu, mimi sina, unajua sina kazi, sina kazi. Inachosha. Inachosha. Mwenzako anakaa anasubiria ipo siku mambo yatabadilika, hayabadiliki. Ndio ile tunakuja kwenye matarajio. Ipo siku, ipo siku, ipo siku, lakini mazingira yanabakia kuwa yale yale. Inamchosha mwenzako na anaanza kupoteza hamu. Anaona wenzake wanapata uzoefu mpya, mambo yao yanabadilika, yanaenda tofauti. Wewe uko pale pale baba. Miaka 20 kujenga ujengi, pombe ba, pombe ba wanawake, pombe ba wanawake. Ah, sasa nini tena? Maisha mbona ndo haya haya hayabadiliki ndugu yangu, tubadilishe maisha. Na hii mazingira ni mambo mengi sana. Mfano hata katika tendo la ndoa, maana mazingira yanazungumzia hata tabia ndio inakuwa katika hali hiyo hiyo. Kila siku tendo la ndoa mnalifanya kama jambo la kuoga. Yaani pa, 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 pa. Haiwezi kuwa vizuri. Kila siku mwenzako kama unambaka, mwenzako akiamka anakuona upo kifuani, naye inaendelea. Mwenzako kalala umemwamsha usingizini, mwenzako hajaandaliwa, kaingiliwa. Huyu mwanaume hajakaa sawa, Kila siku hali yenu ile ile. Siku moja moja mlifanyeni kama starehe. Badilisheni vitu, fanyeni vitu tofauti, fanyeni vitu vipya kidogo. Siku nyingine hata ikiwezekana tokeni. Mkitoka huko msirudi nyumbani, rudieni hata hotelini, mlale hotelini, mfanye mambo yenu huko hotelini. Si unanielewa? Lazima kuna wakati mkumbuke zile adventure zilizowafanya mwe pamoja. Zitaendelea kuboost energy. Kwa hiyo kufanya mambo vile vile yanampotezea mwenzako hamasa. Na ndio maana unaona ndoa nyingi zinaongoza watu kubakana. Kwa nini wanabakana? Kwa sababu watu wamepoteza hamu ya tendo. Yaani mwanamke anakupa tu, ndo nishaolewa. Na mwanaume naye anafanya tu kama ndo nishaoa, nisipofanya sana atasema na wiki sijafanya. Kwa watu kama wanasakiziana hivi, si unanielewa? Mwanamke kalala, haelewi hilo la lila na koloma, kasikia chwaba. Nini tena hicho? Kitu nyie jamani. Kwa hiyo mazingira yanahusiana hata hilo na tendo pia. Lakini pia kubadilisha mazingira kama hivyo unavyosema Dar es Salaam tu, tutoke, twende kwa ndugu, tukatembelee marafiki, tutoke nje ya mikoa, twende vacations na kadhalika. Pia muwe na utaratibu wa kubadilisha hali ya nyumba. Viti vimekaa hivi leo, kesho vibadilishe, viweke katika shape nyingine. Badilisha mashuka, mapazia na kadhalika. Pazia siku wiki, mume anarudi nyumbani, nyumba kama imepigwa picha, yani hivyo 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 kama picha hivyo kwa ibadiliki. Lakini baada ya siku mbili umebadilisha pazia kidogo. Baada ya muda fulani viti vimepanguka, kitanda kimekaa upande mwingine, kabati limekaa upande mwingine. Baada ya kitu fulani umenunua kitu fulani ndani cha urembo. Baada ya muda fulani, yani nyumba inakuwa ipo shata shata wakati wote. Kwa hiyo pia mazingira hata ya nyumba yanahusika, hata rangi ya nyumba kama ni nyumba yenu au kama hata chumba, sawa, pigeni hata rangi ya chumba. Badilisheni tu basi muonekano wa ndani. Hii inasaidia pia kuleta hali mpya. Hiyo ilikuwa ni sababu ya 10 inaweza kupelekea watu kupoteza hamu ya mahusiano, mazingira. Twende katika sababu ya 11. Sababu ya 11 itakayopelekea watu kupoteza hamu ya mahusiano, tena kuvunjika kabisa na ikibidi ni vita. Hii ni sababu ni noma sana. Ni umalaya. Sasa hapa nataka mnielewe kidogo. Kuna malaya na kuna msaliti. Hawa ni watu wawili tofauti. Msaliti ni yule mtu ambaye anajua kabisa anatakiwa kuwa na mtu mmoja, Lakini bado anatoka nje kwa sababu zake zinazomfanya afanye hivyo, ama kwa changamoto zake anazozijua mwenyewe. Huyo ni msaliti. Lakini malaya ni yule mtu anayejua kuwa jambo la kuwa na mtu mmoja hilo haliwezekani na sio shida zake. Ni yule mtu ambaye unaweza ukampa kila kitu, kusiwe na tatizo lolote, kusiwe na changamoto yoyote katika mahusiano yenu, lakini bado akatoka nje. Ni yule mtu anaweza akatoka nje hata bila sababu. Maana tunajua kuna mtu mwingine anasema mimi nimefuata hela, mimi nimefuata, lakini malaya anaweza akatoka nje tu mradi, yani basi tu. Yaani sehemu ya maisha yake ni kuwa na wanaume wengi ama wanawake wengi. Sasa huyu ni tofauti na msaliti. Huyu ni malaya. Sasa hapa nitapenda nichanganye vyote vyote, umalaya pamoja na usaliti. Umalaya na usaliti unaathiri pakubwa sana. Utakuathiri wewe unayefanya hicho kitendo, lakini pia utamuathiri na yule anayefanywa hicho kitendo. Kwa nini? Unajua wazee wa zamani kwa nini walikuwa sio malaya? Kwa nini walikuwa washiriki tendo na wanaume tofauti tofauti ama wanawake tofauti tofauti? Ni kwa sababu tendo lilikuwa ni siri. Yaani maumbile ya mwanaume wako ulikuwa unayajua hayo tu, na huenda ukawa unadhani wanaume wote wana maumbile kama hayo, kwa sababu hakuna anayemwambia mwenzake wa kwangu yukoje, ama haukuwahi kutoka ukaangalia ya nani ya mwingine. Si unanielewa? Ukaja kujua kwamba mwanamke kuhusiana na kufika kileleni ni zile raha anazosikia, kwa sababu ndicho unachokisikia. Hujawahi kutoka nje ukasikia unavyofika kileleni. Hii story nishai kuhadisia siku moja. Kuna mtoto mmoja alishai kusikia watu wazima wanaongea, wakaambizana namna unavyojisikia raha ukifika kileleni. Mtoto akauliza unafikaje kileleni? Akaambiwa, akasema mbona sijawahi kuona hicho kitu. Alipigwa moja ya kibao na mama yake. Pumbavu wewe, umeolewa na miaka 3 sasa hivi huyo mume wako unafanya naye nini? Yule mtoto hajawahi kufikaga kileleni. Lakini alikuwa anaridhika akiamini kwamba ndio mapenzi yanavyofanywa. Kwa hiyo kusikia, kuona, kufanya kutabadili hali yako. Wazee wa zamani walidumu katika hilo eneo, hawakufanya wala hawakusikia, wakaridhika na waliokuwa nao. Kwa hiyo wewe unaoenda kufanya, una hatihati ya kukutana na mtu ambaye yuko zaidi ya mkeo ama zaidi ya mumeo. Ukikutana naye nini kinatokea? Unajua kitakacho tokea. Lakini pia itakutengenezea, hapa namzungumzia sasa mfanyaji, itakutengenezea wewe namna ya kujidharau, kuona kwamba vitu ni rahisi sana. Unajua kuna watu kusaliti ni jambo baya sana kwao na ni kubwa sana, lakini kuna watu kusaliti ni kama maji ya kunywa, ni jambo dogo sana. Yaani kusaliti na mapenzi ni vitu haviingiliani. Yaani mimi nakupenda na nitafanya mambo yangu. Wapo. Kwa hiyo unaitengeneza hiyo hali. Ukitengeneza hiyo hali, maana yake huwezi kubadilika na umejihararishia kufanya iko kitu pasi na kujua athari zake. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kawaida kujua wanaume wote tunafanana, lakini itakuwa tofauti ukienda kukutana na Juma. Tunajua kuna wanawake sasa hivi mpaka wanasema kuna vibamia. Maana yake ni nini? Huyu mwanamke anayesema hataki vibamia, tukumbuke ndo mwanamke ambaye hata kidole hichi kilikuwa kingi, lakini leo anasema hataki vibamia. Maana yake kiliingia hiki kikamtosha, kikawa kiko saizi, akajichanganya akatafuta hiki hiki kikatanua tanua pia kikawa saizi, akajichanganya akajichanganya akajichanganya, akakua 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 akakua. Sasa anaelewa kuna kibamia na kuna muhogo sijui tango. Umeona athari zinavyopatikana. Lakini kama angebaki na kibamia, maana yake angepata kitu kinachomtosha wakati wote. Kwa tunaona namna athari zinavyozidi kwenda mbali. Umeenda umekutana na mkeo pale, hujawahi kujuaga kama watu wana staili za kuingia hadi uvunguni, watu wana staili za kubinuka soti kwenye maviti, unakutana na binti hapa anabinuka soti kitanda kizima na yaani ni pilika. Mkeo kibonge hawezi hivyo vitu, sio mwepesi. Ama mkeo ana mwili tu wa kawaida lakini sio mkatikanaji hivyo, mkatika kati. Ni mtihani shehe. Si unanielewa? Kwa hiyo utaenda kukutana na vitu vingine ambavyo vitakuathiri katika namna ya kuanza kumuona mwanamke wako hakutoshi ama mume wako hakutoshi, kuanza kumuona mwenzako hawezi, na utaanza kumdharau kuona kwamba kuna zaidi yako, mimi nimeamua tu kukustiri kubaki na wewe. Kwa hiyo inakuathiri kisaikolojia katika namna hiyo.
Na wakati anakuathiri na ukaanza kuact katika namna hiyo, mwenzako ataona kitu kutoka kwako, ataona kitu tofauti, nacho kitamdrive katika namna ya kumpotezea hamasa na hamu ya kuwa na wewe. Nadhani tunaelewana vizuri hapa. Kwa hiyo tuachane na ile kauli ya kusema kwamba utazunguka mabucha lakini nyama ni ile ile. Hapana. Usizunguke mabucha, leo nakukataza, usizunguke mabucha. Nyama zinatofautiana my friends. Kuna nyama ya kusaga, kuna nyama ya mgongo, si nundu, kuna mbavu, kuna steki, kuna maini, kuna nyama ya mbuzi, ya ng'ombe, nguruwe. Usizunguke mabucha my friend. Utakutana na nyama huko ya kuku, isahau nyama ya ng'ombe. Kwa hiyo turizike, tunatubaki tulipo. Na kwambia hautakaa ukamwona mwingine na thamani kuliko kwako. Sawa, stori hazivumiliki, tunasikia watu huko wanafika kileleni zaidi ya mlima Kilimanjaro. Lakini kama kwako unajisikia raha, usitafute kwingine. Na mimi nasemaga kila siku, mtu anayesema haridhiki na mumewe, maana yake kuna sehemu alishawahi kuridhishwaga huyo, ama kuna sehemu anaridhikaga huyo. Mtu anayesema haridhiki na mkewe, ina maana kuna sehemu anaridhishwaga huyu, ama alishawahi kuridhishwaga, ni malaya tu. Lakini mtu ambaye umemwona mumeo anatosha, mkeo anatosha, maana yake wewe sio mhangaikaji. Niweze tu kusema ama kumalizia kwamba umalaya utaharibu hali yako ya ndani, ama usaliti utaharibu hali yako ya ndani. Kuna watu mpaka leo hawataki hata kuwa katika ndoa, hawataki kuolewa, hawataki kuwa na mahusiano serious kwa sababu wanaona watabaniwa, watafungwa kutokuwa malaya. Maana yake ni nini? Umalaya ni kama urabu, ni kama mtumiaji wa madawa ya kulevya, umemwathiri kiasi cha kwamba haoni kama anaweza akaishi bila kuwa malaya. Kwa hiyo umalaya ni sababu ya 11 ambayo inaweza ikapelekea kupoteza hamu na mahusiano yako, kwa sababu hamu zako zikakaa pengine, ama zikapoteza hamu ya mahusiano na mwenzako, kwa sababu mwenzako akakuona wewe ni muuni sana, ni malaya sana, akachoshwa na tabia zako. Kwa hiyo nikwambie tu, kama unahitaji sababu hizi zisiathiri mahusiano yako, basi ni lazima ujenge utaratibu wa kuwa mnaambiana ukweli tokea mwanzo. Na mimi waga nasemaga msingi unajengwa mwanzo. Unapokutana na mtu tu ni rahisi kuongea kila kitu kabla hujamzoea, kabla hujaanza kumuogopa, kabla hujaanza kumuonea aibu, kabla hujaanza kumpenda. Kama umechelewa kuongea na mwenzako kuhusiana na kuwa uhuru wa kuelezana hali zenu, basi unaweza ukaanza taratibu. Unaweza ukamshirikisha mume wako kwamba bwana, mume wangu, hebu tuliangalie hili somo. Naona zuri sana, tukiweza kulielewa hili somo, sisi tutaishi milele. Haijalishi zitakuwa zinauma kiasi gani, haijalishi zitakuwa kubwa kiasi gani, haijalishi zitakuwa tata kiasi gani, lakini mtaweza kuelezana na kuelewana na kuaminiana, basi nakuhakikishieni mtaweza kuyafanya hayo kwa mustakabali mzuri wa mahusiano yenu. Kama unampenda, utafanya kitu kwa ajili yake ili muendelee kudumu na kuwa pamoja. Mimi naitwa Mombeki Crispin, ulikuwa na mimi leo hapa nikikuelezea sababu 11 zinazoweza kupelekea watu kupoteza hamu ya mahusiano. Naamini kuna mengi umeyapata, mengi umejifunza, na naomba pia usiwe mchoyo wa kujifunza na wengine. Watumie wengine linki wapate kujifunza, share na rafiki yako, share na mpenzi wako, ili kwa pamoja muweze kufikia ile hitimisho ama ile ahadi mliojiwekea kuwa pamoja milele na milele. Hadi wakati mwingine tena, usikose kutazama masomo mengine zaidi, na pia usikose kusubscribe channel yangu ya YouTube ili kuweza kupata mambo mengi mengi mazuri. Mpaka wakati mwingine tena, wacha nikuage. Bye bye.